Habari ndugu zangu wawekezaji, mabosi zangu pamoja na watu wote waalikwa hapa. Jina langu naitwa Mohana. Ningependa kuzungumza na nyinyi kuhusiana na swala zima la uwekezaji hasa katika hizi familia zisizokuwa na kitu. Najua ya kwamba mnahitaji mnapoweka pesa zenu ziweze kuzaa faida, lakini sidhani kama wengi wenu huwa mnajua kwamba ikiwa mmewekeza kwa hao watu ambao wana mahitaji ya kila siku, pesa ni kidogo, lakini itakuwa maradufu zaidi ya kuweza kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja. Mnaonaje tukawekeza katika vifaa vya shule, tukatoa uniform, viatu, mabegi, vifaa vyote vya wanafunzi ambavyo wanavyotumia katika kusoma. Lakini pia tukawekeza katika maduka mbalimbali makubwa ambayo sisi tutakuwa ni kama watu ambao tutakuwa tunatoa huduma kwa watu wa hali ya chini. Watu wako wengi, tutapata pesa nyingi. Huo ukiwa ni mmoja wa mradi katika kampuni yetu. Naamini tukiwa na maduka mengi, hata faida itakuwa kubwa. Lakini pia tunaweza kuwa na viwanja pamoja na nyumba za kuweza kupangisha. Tukawa tu na ile bei ambayo ni bei ya kawaida, mtu hata wa hali ya chini anaweza kuweza kupata. Tutapata watu wengi ambao watakaa katika nyumba yetu, bado itaturudishia pesa katika kampuni yetu. Lakini pia tukinunua viwanja kwa bei ya chini, tukaja tukaviuza kwa bei ya juu, bado kampuni yetu bado itaingia, itapata pesa. Kwa hiyo tafadhali wawekezaji, miradi niliyokuwa nayo ni hiyo, na mkiweza kuifikiria kwa makini mtaona kabisa kwamba hapa kuna pesa ya kutengenezwa. Unaona namna ambavyo Moana alivyojieleza? Amejieleza vizuri. Mtu yoyote mwenye akili ni lazima atakuwa amemwelewa. Sasa yule mwingine ni nini ambacho alikuja kukifanya hapa? Alifanya kama vile matembezi ya kuja kutembea na kuja kuonyesha ulimbwende. Alisimama na kuzungumza kitu gani pale? Sio nyinyi wote mlikuwa mnasema kwamba Moana hana akili, amefanya kazi baa, lakini huyo mfanyakazi wa baa ndiye ambaye ameweza kuongea pointi za msingi. Naomba, nina kikao na huyo mwenzio.
Kwa kweli bosi, sikujua kama Moana ana akili kiasi hicho. Miradi aliyoizungumzia inaweza kufanyika na kuiletea kampuni yetu pesa, na wawekezaji wanaonekana kweli wamefurahi. Sijui na niseme nini, mimi nampongeza tu Moana. Bosi, yawezekana labda Moana aliiba script ya mwenzie na kuja kuizungumzia.
Bado umeketi hapa kumtetea Zubeda ambaye hakuna kitu chochote alichokifanya? Amekaa katika ile kampuni kwa muda gani? Nimemwajiri tokea lini? Lakini hana chochote alichokifanya. Alafu bado unasema Moana kime... Wewe inabidi umpe pongezi zake Moana, kwa sababu kama sio Moana hapa, sijui kama kuna deals zozote tungekuwa tunazizungumzia. Nadhani unanielewa. Sasa hivi mkipokea mshahara, tambua imetoka mikononi mwa Moana na inabidi mumheshimu.
Nakuelewa bosi, nitalifanyia kazi na nitamuuliza Zubeda ni nini kilichompata kabla hajaja kuketi na wewe. Lakini pia mimi namshukuru Moana kwa sababu kweli wawekezaji wanaonekana wana furaha. Sijui huyu Zubeda alikunywa pombe au alichanganyikiwa, kwa sababu hawezi kuzungumza vitu vya namna hiyo na akatuweka watu wazima sisi tukakaa hapa na kumsikiliza. Nisamee bosi. Kwani tuliambiwa tuseme hivyo? Huyu mbona kaenda kujibebea pointi zake mwenyewe? Eti manyumba ya kupanga ya nini? Nani atakayesimamia? Sisi ni kampuni ya logistic, tunaingiaje katika manyumba ya kupanga? Anasema maduka. Amesikia kwamba sisi tunataka kuwa mangi shop. Msichana ni mwenda wazimu. Yaani analeta biashara ndogo ndogo tu, biashara kichaa. Tukauze maswata ya shule. Tumekuwa wafumaji sasa hivi.
Kiukweli dadangu ulinifurahisha sana. Pale mbele umetema cheche. Wawekezaji wamefurahi. Mwangalie hata namna ambavyo mke wangu anavyoongea na wale wawekezaji walivyofurahi. Haya yote ni kwa sababu yako wewe Moana. Yaani sijui nikupe zawadi gani. Mdogo wangu, umejua kunitoa kimasomaso. Umemwona yule mwenzako alivyosimama pale? Mara anajing'atang'ata tu. Anajifanya kama vile mtu aliyechanganyikiwa.
Hajielewi, hajitambui vitu anavyovizungumza hata havielewi. Kakangu, na wewe ulikuwa uniamini tu. Mimi nimekuambia huku kichwani kumejaa vitu. Kakangu, nakumbuka baridi tulikuwa tunapigwa, mapanya alivyokuwa anatung'ata, nyumbani kulivyokuwa na shida. Sasa nawezaje kuchezea kibarua? Nimekuambia kakaangu, mimi nimejipanga huku mjini, mbona siondoki? Huku mjini nimejipanga sana. Yaani mtu akitaka kunitoa hapa, labda aje na winchi anitoe au anibebe na greda anirudishe kijijini. Lakini katika hii kampuni nitahakikisha nimefika juu kabisa darasa la 7B. Yaani dadangu, hao wenyewe ambao wamesoma matumbo yaliwacheza na walipoteza pointi zote ambazo walitaka kuzungumza. Mwana, nimekuamini dadangu kuanzia sasa hivi. Na makweli nasema baba na mama yetu walitengeneza watoto wanaojitambua. Haijalishi kwamba baba yetu alikuwa mlevi ama alikuwa anafanya hivi wala vile. Maisha yetu tumejua kuyapigania na kujipanga na kusimama nayo. Dadangu, hongera sana. Nimefurahi. Darasa la 7B imesimama mkondo wake na kuonyesha unaweza kuwa na shule lakini ikawa haijakusaidia katika elimu kubwa ya mtaani. Kakangu, mimi ninachojua mimi nimejitahidi. Njaa. Njaa kule mtaani, njaa kule kijijini ndio zilizonifanya mimi nikatoa pointi. Hao ambao wanajidai kwamba wao wana shule, sasa nataka nikutane nao na wakinyosha mdomo ngekekeke, yani naubamiza kama friji ambalo alifanyi kazi, yani nitakavyobamiza hiyo milango nakwambia tena, wakiweka ngekekeke pu, yani mimi nakwambia nimeinua mapanga juu, watesi lazima wateseke.
Selim, do you think tunaweza kuwapatia hiyo tenda hawa? Lakini yule msichana wa pili ametupa encouragement. Ametuonyesha kwamba tunaweza kuwekeza hapa na pesa tukapata. Kwa mfano katika mradi huo wa viwanja pamoja na mradi wa nyumba, ni mradi mzuri. Ukikaa katika kampuni kubwa kama hii kampuni ya Party Enterprise. Selim, unaona kwamba tunaweza kuweka pesa zetu hapo? Mimi nilifurahia mawazo yake.
Why not, Abubakari? You have seen each and everything. Huyo msichana amejieleza vizuri. Kwa kweli hata mimi mwenyewe tumbo lilikuwa likitetemeka kwa kumsikiliza. Msichana ni mrembo na kichwani kwake kunaonekana kuna kitu. Huko mtaani huko, huko mtaani huko ndiko waliko watu ambao wanaweza kuingiza pesa kwa haraka katika miradi yetu na tunaweza kupata pesa zetu.
Salim, but the first one was so discouraging. Anaongea vitu ambavyo havipo Selim. Nilikuwa tayari nimeanza kuogopa. I was asking myself, ninafanya nini hapa? Huyu Pati amenitia nini hapa? Watu ambao amewaita kuja kuzungumza walikuwa bado hawajajenda, lakini boom, akatokea msichana wa pili aliongea vizuri Selim, na mimi mwenyewe nikawa nimevutiwa. Hapo nitaweka pesa yangu tena 100%.
Hata mimi nitaweka pesa zangu zote. Hii miradi inaonekana itaweza kwenda kuvua yale yote tunayoyataka. Pesa tulizokuwa nazo ni nyingi. Sasa katika miradi ya nyumba na viwanja, hiyo ni miradi inayoingiza pesa, tena vikiwa chini ya kampuni. Tunaweza kuwatangazia watu wakaja kwenye kampuni wakiwa wanahitaji viwanja. Yes, tukala 30% ama hata 40% ya faida, na tutakuwa tumepata pesa barabara. Bibi, nini tena jamani? Bibi. Nina furaha jamani, nina furaha jamani, nina furaha isiyo kifani mwanangu, mjukuu wangu. Niseme mimi nimekuja hapa kwa sababu yako, umenileta mjini baba. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kuja kuniona huko kijijini. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajiuliza, he, ni lini nitakuja hata mimi niweze kuogea maji ya mjini? Ni lini nitakuja niweze kula mikate ya mjini? Hakuna hata mmoja. Mjini kuna vitamu, lakini hata baba yako mwenyewe, baba yako hawezi kunialika.
Lakini sasa bibi yangu, mimi si nimekualika? Nimekualika na sijataka kabisa harusi yangu iweze kupita hujafika hapa. Baba yuko bize kila wakati, anakuwa anafanya kazi, hatupaswi kumlaumu. Lakini unapopata nafasi Unaweza pia kumpigia simu na kumjulia hali, anaendeleaje, litakuwa ni jambo jema zaidi. Yawezekana yeye ana mambo mengi zaidi. Eh? Eti bibi.
Mambo mengi ya wapi? Hakuna mtu yeyote anayetaka nije hapa. Kila mtu ananiona mimi yani kama vile ni msumbufu. Alikuwepo hapa. Shangazi, shangazi. Kanichungulia mara moja tu papa. Kama anaaga maiti. Huyo shangazi yako ameondoka, ameniacha hapa. Mama yako ni mchoyo. Yule mwanamke ni mchoyo. Hataki kabisa kuweza kumpa mtu kitu akala. Hataki kabisa mtu aweze kupata kitu chakula. Mama yako.
Bibi, usijali bwana, umenikuta mimi. Utakula bibi wewe, utakunywa bibi wewe, vile unavyotaka wewe. Nataka ufurahie, nataka uikumbuke harusi yangu, na pia nataka uniombee, kwa sababu safari ninayokwenda kuianza ni safari ya kiutu uzima, tena mtu mzima aliyekomaa akili. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona na kuwepo na uwepo wako hapa.
Afadhali kijana wangu umekuja. Hebu kanunulie bia mbili. Bia mbili. Akili yangu iweze kukaa vizuri. Maana imechanganyikiwa, ikachanganyikiwa, wakaichanganya. Lakini sasa hivi inaweza kukaa vizuri.
Yaani baba yako ameleta vichaa huku nyumbani jamani. Huyo mwanamke anavyopiga kelele, utasema hilo tumbo la uzazi la kwake ndilo lililomtoa Robert. Kumbe ni matumbo tu yamekuwa makubwa, amekula kupitiliza. Huyu mwanamke sijui ana shida gani. Nyumba imegeuka kama nyumba ya vichaa. Frank hata alioni hilo. Yaani baba yako ana kazi ya kupiga kelele katika mambo mengine, wakati hao watu wanaowaalika ni takataka, ni uchafu mtupu. Usiku wa manane mtu anapiga kelele. Mama, hebu achana na hizo kelele. Wewe unamuona mtu mwenyewe ni anaongea kupita maelezo. Ina maana utakapokuja hapa na kumwambia chochote, mtaanza kugombana. Mama, kila mtu anakujua wewe ni mropokaji, ni mwongeaji, unapenda kugombana na kila mtu. Hebu mwache apige kelele zake. Akimaliza akichoka, atakwenda kulala. Hakuna haja ya kusumbuana naye kiasi hiko. Ila kusema la ukweli, anaongea. Au hata wakiongea mimi siwajali, kwa sababu hawana faida yoyote katika maisha yangu. Wanachopenda ni kula bure tu, hawana msaada wowote. Huyo Robert angeweza kuifanya hiyo sherehe na yule mwanamke wake ya watu wachache. Hakuna haja ya kuwafanyia hao maskini sherehe kubwa. Yaani wanakuja kukaa na kula na kushiba kwenye sherehe za watu, wakati wao hawana hela yoyote. Mbona wasingemfanyia huyo binti yao send off? Halafu Robert ndo anahangaika kuweza kualika watu. Mama, baba unajua kabisa sasa hivi alivyokuwa na hasira na wewe. Ukija ukaja ukamwambia haya kuhusiana na ndugu yake, mtagombana zaidi. Mama, hebu acha hii harusi ya Robert iweze kupita. Kama huyo mwanamke umeshampiga vita sana, lakini inaonekana kabisa hakuna kitu chochote ambacho kitakachofatishwa. Mama, wao wenyewe wamependana, muache aendelee na watu wake. Hakuna haja ya kupigishana kelele hiyo. Hata kama nitanyamaza binti yangu, lakini sitokunja mkia, sitokunja mkia hata kidogo.
Yaani unajua kuhusiana na huyu binti yako, hakuna mtu yeyote ambaye anamsikiliza. Binti yako ni kuruka. Yaani alikuwa hapa nyumbani alivyopepea, eti ameenda kuonana na huyo mwanaume. Ina maana si alitakiwa akae ndani huyu binti yako? Alitakiwa akae ndani. Hawezi kuonana na huyo mwanaume kwa sasa. Lakini yeye ni atatoka, ataenda kumfuata huyo mwanaume. Wataanza kusema sasa huyo mwanaume atakuwa na raha gani atakapomuoa? Atakuwa na raha gani wakati mwanamke anamjua vizuri? Eti umemfundisha nini huyu binti yako? Angela, tafadhali. Umeshaniingilia sana kwa huyu mtoto wangu. Nimeshaona kabisa hata wewe kuweza kukualika hapa imeshakuwa ni shida. Kwa sababu ukikaa hivi ni huyu binti yako, ukikaa vile ni huyu binti yako. Hata mimi ni mama. Nimemfunza mwanangu vizuri na ndio maana mpaka ameweza kujitunza na anakwenda kuolewa sasa. Angela, hebu niambie ni mtoto wako yupi ambaye amefikia hata kwenye kuolewa? Unanifanya mpaka niweze kuzungumza vibaya. Kwa nini unapenda kuwagombeza hawa watoto kila wakati? Hey, yaani sishangai. Niko hapa kukueleza yale ambayo mtoto wako anayoyafanya. Lakini uko hapa kuweza kupigana na Angela. Eti mtoto wako sijui hajafika wapi, mtoto wangu hajafika wapi. Kwa hiyo unanitusi, si ndio? Unanitukana matusi ya nguoni. Mimi kuweza kukuonyesha lipi ni baya.
Nimeamini ndugu yangu, kumbe anasema ukweli. Umejawa dharau na kiburi kwa sababu tu mtoto wako anaolewa kwa matajiri. Hao matajiri wenyewe nasikia huyo mama mkwe mwenyewe hataki hata kumuona, mnalazimisha ndoa. Kama unaungana na dada yako, unaweza kwenda huko na kuungana na huyo dada yako, lakini mimi nimeshakwambia huyu binti yangu anaelewa ni kitu gani ambacho anachotakiwa kufanya, sio mpaka apangiwe ama aambiwe sijui kimepanda kimeshuka. Anajitambua, anajitambua vizuri. Nimemfunza vyema. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniambia mimi sikumfunza binti yangu, kwa sababu hivyo alivyo ndivyo nilivyotaka awe na sio vinginevyo. Yaani mtoto wangu, nafikiri nilivyofika pale niliweza hata kumwangalia mara mbili. Yule mtoto ana duka, amefunguliwa duka kubwa na huyo mzee, sijui anampa nini huyo mzee. Yaani amekubali kabisa kwenda kuolewa na mzee ili mradi aweze kupata mavitu. Ningewezaje kusimama pale na kuweza kumwambia eti aweze Kidoti aweze kunipatia msaada? Sijui hata leo tunakula nini, lakini hali ni mbaya mzee. Lakini mama, wewe ungemwambia tu, kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kuficha mama? Ungemwambia shida yako uliyokuwa nayo. Mimi sidhani kama asingekuelewa, angekuelewa vizuri mama. Sasa mama, tunakula nini? Wewe unajua kabisa kaka hayuko hapa nyumbani, na hata tukimtafuta apokee simu zetu, maana yake ni kwamba tutakufa na njaa. Mama, haya ni maradhi, mficha maradhi kifo kitamuumbua. Wewe hujui huo msemo? Yaani mimi nikapokea pesa za huyo baba mzee, pesa za huyo baba mzee, siwezi. Naweza kujikuta naumwa. Nawezaje kufanya hivyo mwanangu? Ai, ai, ai. Kidoti. Na ni nani ambaye alimwambia oge? Sijui ameanza kutumia na mkorogo. Manake ameanza kuwa mweupe hapa kwenye mashavu wakati paji la uso ni jeusi. Uliwahi kuona wapi? Bora nikaombe unga kwa jirani kuliko pa. Ah, mama, hao majirani wenyewe wameshatuchoka. Tutaenda kuomba kwa unga kwa nani mamangu? Wewe unajua kwa kiasi gani wasivyotupenda. Majirani wote hapa hawataki hata kuwa karibu na sisi. Ah, mama, tulale njaa kisa tumeogopa. Ye mzee wa kwetu sisi unga wetu. Sasa hapo kuna ubaya gani mamangu? Ah, yaani mama wewe bwana, hebu niagizie Dakidoti afanya wapi kazi? Mie nitaenda kumfata.
Mwenye utamu wangu Kashata. Unaona? Uchumba sugu. Nimekwenda huko mjini, nikajua hata mafanikio yangu yatakuwa mazuri. Huko mjini hakufai. Watu wana roho mbaya jamani, wanakula kibaba. Nikaamua kurudi hapa. Nimekuja kukutunuku. Uchumba sugu. Sugugu. Yaani mpaka yani au julikani ni lini hata tulianza. Mimi nimechoka. Hebu niambie hatima ya maisha yangu ni nini?
Hivyo wasi nilisikia kwamba umeenda kuolewa wewe. Kweli mimi nilikuwa na wewe na uchumba sugu, lakini uliamua kuniacha hapa ukaenda kuolewa huko. Sijui ndoa imekushinda, sijui ulifikiri mjini kwamba bwana atakuwa na pesa, ulikuwa umeona magari makitu gani, sijui umekutana na nini. Sasa hivi unakuja kwa kibao kata bwana. Yaani unataka kuja kuniuzia gazeti la jioni ambalo kila mtu alishalisoma asubuhi. Mimi la nini hilo gazeti? Eh? Na mimi natafuta wa kuendana na mimi, nataka watoto wadogo.
Kashata, siwezi kuachika kirahisi rahisi. Na kama kuna mtu angekuwa amenioa, ningeweza kujishikilia hapo na wala nisiende mahali popote. Nimerudi kwako kwa sababu wewe ndo uchumba sugu. Umenitumia miaka 10. Uchumba ambao haufahamiki tokea nikiwa mtoto. Sasa hivi unataka nani anioe? Wewe ndo mchumba wangu. Na sasa kama unafikiri huko ndani kwako nitatoka, yaani nimeolewa kinguvu. Jua limeanza kuzama na huko nje hakuna mtu ambaye anatafuta mahali hata pa kupumzika.
Hebu tafadhali usiniharibie mipango yangu bwana. Mimi siko tayari kabisa kuweza kukaa na mwanamke. Kashata, hebu nenda bwana. Mimi sasa hivi mwenyewe natafuta watu wa kuweza kunilea. Hali ya maisha imekuwa ni ngumu, ni ngumu. Nimeshapiga vibarua mpaka mgongo wenyewe umekaribia kubanduka. Hapa nilipo mgongo wenyewe unaambiana 1 2 3 1 2 3. Na mimi nataka nijiweke mahali. Tena kwa ule mke wa Faridi ana mazao mengi ndani, bado nitakula.
We, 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 we. Mke wa Faridi ukatoe nini? Mimi Kashata ndo mke wako.
Huwezi kunisoma tokea nikiwa asubuhi mpaka eti jioni ndo uje uniache. Nani anioe? Nakwambia hapa sibanduki. Nimeshaolewa. Wasichana wote mtaani wameolewa. Wewe una kazi ya kuniambia mimi ni leo ni kesho, ni leo ni kesho, ni leo ni kesho. Alafu baadaye ukianza kutetemeka huko ukishikwa na miemko yako unamkimbilia Kashata. Siondoki. Yaani jamani, shangazi ananiuzi. Sijui kwa nini mama alimwalika. Angeweza kumwacha. Ukitoka hivi hey, maneno. Ukikaa hivi maneno. Yeye anajiona ni kama mtu ambaye ametunza mtu, amewakuza watoto wake vizuri. Wakati sote tunajua tabia za watoto wake. Yaani ama kweli ni rahisi sana kuweza kutoa boriti katika jicho la mwingine kuliko kibanzi kilichoko katika jicho lako. Yaani shangazi anajikuta yeye ndo anajua malezi, ana dictionary ya malezi kuliko watu wengine wote.
Dada Ana anaongea huyo mama na mashavu yake yamekaa kama gunzi la kupukuchua. Yaani kila wakati yeye ni makasiriko tu. Lakini mimi niliona akiwa anafanya kitu kimoja. Aliingia chumbani kwa mama mkubwa, sijui alikuwa anachunguza nini huko. Akaanza kusema, oh, huyu atakuwa anapewa pesa, pesa nyingi. Nakwambia na mimi mwenyewe nimemjibu. Mimi mwenyewe nimemchoka. Mama mkubwa sijui kwa nini amfukuzi. Aondoke hapa nyumbani kwetu.
Chumbani kwa mama alikuwa anafanya nini huko? Alafu mama nimeshamwambia afunge huo mlango. Unajua kuna pesa ambazo nimemkabidhi mama za matumizi, ambapo hata nikiwa sipo hapa mweze kulipa umeme na nyumba mpaka pale tutakapotafuta nyumba ambayo ni ya kudumu. Usije ukakuta ameziona. Lakini pia mimi kwa kweli nimemchoka. Nitamwambia mama, mwambie aende akakae kule na shangazi ule mwingine, wazogoe mpaka akome. Kwenye harusi namkaribisha, lakini sitaki maneno mengi.
Dada Ana, unafikiri ataenda? Hawezi kwenda dada Ana. Kule hamna chakula. Kule kugumu. Maisha yenyewe ya kubangaiza. Ataendaje sasa? Hey, umjui shangazi. Anapenda vitamu vitamu, vinono. Kule hamna chochote. Atakataa. Mimi nakwambia. Atakataa katu katu. Shangazi na mdomo wake. Utakuja kuniambia dada Ana.
Sasa hebu niambie, manake wewe ndo unayekaa hapa. Yule mwenzako ameshaondoka na kusema kwamba ameachia hii nyumba, na wewe ndio uliyebaki hapa. Kodi inaishia mwisho wa mwezi huu na bado zimebaki siku chache tu. Mpango wako ni upi? Utabaki hapa ulipie kodi ama utabeba vifaa vyako na kuondoka ili niweze kutafuta mpangaji haraka? Mimi sipendi kufanya mchezo kabisa na pesa zangu. Napenda pesa zangu ziweze kuzalisha mara moja. Ndio maana niko hapa.
Mimi nilialikwa hapa. Hapa sio nyumbani kwangu. Anawezaje kusema kwamba hawezi kupalipia hapa? Andora anawenda wazimu. Inabidi aendelee kulipa kodi. Mimi nitakaa wapi?
Ulitaka nikuwekee zulia la kutembelea kwa sababu ulialikwa hapa. Niweke zulia lekundu. Sikiliza nikwambie msichana, sijui ulikotokea ni wapi, lakini mimi kuwa na sura nzuri wakati huwezi kunilipa pesa yangu, hiyo ni sawasawa na wizi, ujambazi. Mimi ninachotaka ni hii nyumba iweze kuniletea pesa. Nina mahitaji mbalimbali, lazima nile, lazima niweze kujitunza vizuri. Unafikiri hii nilipewa bure? Mimi habari za wewe utakaa wapi? Mimi sijui, sio mzazi wako. Tafadhali naomba kesho au kodi ikimalizika uweze kuondoka.
Ni mawazo tu nilikuwa najiwazia. Tafadhali nitazungumza naye nione ni namna gani ya kuweza kufanya. Sina mahali popote pa kwenda kukaa. Nadhani nitailipia hii nyumba. Naomba unipatie nafasi, kwa sababu bado siku kadhaa ili mwezi uweze kuisha. Naamini kabisa nitakuwa nimepata majibu sahihi. Na mimi najua kwamba hii nyumba unaitumia kuzalisha, na usijali utazalisha. Lakini Andora anawezaje kunigeuka? Yaani anataka kuniacha hapa?
Hayo unayozungumza bado mimi hayanihusu chochote. Ninachotaka ni pesa yangu. Hayo mawazo yako hayawezi kunisaidia. Kinachonisaidia mimi ni pesa. Maneno machache na pesa ni nyingi. Hicho ndo kinachoweza kunisaidia mimi. Ukiniuliza mimi maswali, ukaenda ukakata huku, ukaenda ukanyooka kule, hakuna chochote kitakachonisaidia. Umesikia binti? Pesa, pesa.
Na maana Andora anataka kunizalilisha hapa mjini?
Alifanya makusudi kabisa. Nilijua kabisa ataendelea kulipia kodi. Amemchukua bwana, ana mahali pa kukaa na bado anataka kunifukuzisha hapa. Siwezi kukubali. Nitaenda wapi? Sina popote pa kuweza kwenda. Nitaibika mjini hapa. Nitaishi wapi jamani?
Hapa ni makulaji, makulaji, tumekuja kula. Mzee wangu, unamwona huyu mwanamke anavyokasirika? Hiyo yote ni kwa sababu sisi tumekuja kula. Huyu mtoto ana upendo, mtoto ana upendo, anajali watu, anapenda watu, na pia yuko tayari kuweza kujitolea ili sisi tuweze kula. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo, lakini huyu mtoto ameweza kujitolea hayo yote. He, Mungu amlipe, amlipe. Huyu mwanamke ingekuwa ni amri yake, angekamata haya makoo, angesha kamata haya makoo na tusiweze kumeza. Mwanamke mwenye roho mbaya ni mtu wa ajabu sana, lakini kwa sababu mume wake ana roho nzuri, ndio maana hawezi kufanya chochote. Hata mtoto wake huyu anayeoa ana roho nzuri. Mungu amembariki roho bwana, anapenda watu, anajali watu, sio mama yake na kale katoto ka kwanza kapili kana roho ngumu. Nasubiri kwanza hii harusi iweze kupita. Mimi nimejipanga kwa sababu yao, nimejipanga kwa sababu ya huyo mwanamke. Ukimwangalia yule mtoto wa pili, yule wa kike, anaonekana kabisa sio wa Frenki. Frenki pale ameuziwa mbuzi kwenye gunia. Ukiangalia hiyo miguu, hatuna miguu ya namna ile. Ukiangalia hiyo vidole vya mikono, tofauti kabisa na sisi. Tutapeleka wapi? Huoni kabisa yuko tofauti. Alafu kana kila wakati kana tabia kujikunja hiyo sura na kuvaa vinguo vya ajabu. Anaonekana hatuna vichwa vya vile, anaonekana. Sijui kwa nini Frank amekubali kabisa kubebwa ujinga na huyu mwanamke. Angeshamfukuza akarudisha huko kwao, kwa sababu kwao huyu mwanamke nasikia ni masikini, hawana chochote. Unajua mtu aliyetoka kwenye njaa lazima kikipata chakula akikumbatie. Ananyanyasa kila mtu anayekuja hapa, anafikiri kuna njaa kama alivyokuwa yeye. Jinga kabisa. Nakwambia sasa hivi tule tule, tukishamaliza hiyo harusi watanibeba mgongoni, kwa sababu nitawaka, nitawaka pa, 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 pa.